2021. Kuzaliwa. Marehemu Padre Gabriel Abrahamu Mwakasita wa Jimbo Kuu la Mbeya alizaliwa tarehe 29 mwezi wa 9 mwaka 1959 katika parokia Mtakatifu Yosefu Nzovwe. Wazazi wake ni Mzee Abrahamu Mwandambo Mwakasita na mama ni Angelina Solomon Sichalwe. Kwa sasa wote ni marehemu. Alipata sakramenti ya ubatizo tarehe 18 mwezi wa 10 mwaka 1959 na komunyo ya kwanza tarehe 24 mwezi wa 10 mwaka 1970 katika parokia ya Nzovwe. Alipata kipaimara tarehe 21 mwezi wa 10 mwaka 1978 katika parokia hiyo hiyo ya Nzovwe. Alisoma shule ya msingi Iyela darasa la kwanza mpaka la 4 mwaka 1968 mpaka 1971 na shule ya msingi Mbeya darasa la 5 mpaka la 7 mwaka 1972 mpaka 1974. Mwaka 1975 alijiunga na shule ya sekondari ya Iyunga ambako alihitimu kidato cha 4 mwaka 1978. Mwaka 1979 alijiunga na seminari kuu ya Ntungamo Bukoba kwa ajili ya masomo ya falsafa na alihitimu mwezi Juni mwaka 1981. Mwaka huo huo 1981 alijiunga na seminari kuu ya Segerea iliyoko Jimbo Kuu la Dar es Salaam kwa ajili ya masomo ya tauhidi. Alipata sakramenti ya daraja takatifu pingili ya ushemasi tarehe 3 mwezi wa 12 mwaka 1985 katika kanisa kuu la Kiaskofu la Mtakatifu Antoni wa Padua Mbeya. Baada ya kuhitimu masomo yake katika seminari kuu ya Segerea, alipata daraja takatifu la upadre tarehe 22 mwezi wa 6 mwaka 1986 katika parokia ya Watakatifu Perpetua na Felista Iyunga, wakati huo ikiwa ni kigango cha parokia ya Nzovwe. Kazi zake za kitume akiwa padre. Katika utume wake wa upadre, Mheshimiwa Padre Gabriel Mwakasita alifanya kazi za kichungaji katika parokia mbalimbali za Jimbo Kuu la Mbeya kama ifuatavyo: Parokia ya Kisa kama paroko msaidizi mwaka 1986 mpaka 1988. Parokia ya Mlowo kama paroko mwaka 1988 mpaka 1992. Parokia ya Ipinda kama paroko mwaka 1992 mpaka 1997. Parokia ya Mwanjelwa kama paroko mwaka 1997 mpaka mwaka 2019. Parokia ya Mbeya kama paroko tarehe 23 mwezi wa 9 2019 mpaka tarehe 25 Disemba 2021. Pia kabla ya kifo chake, marehemu Padre Gabriel Mwakasita alikuwa ni dekano wa dekania ya Mbeya A. Alikuwa ni mkurugenzi wa kurugenzi ya uchungaji Jimbo Kuu la Mbeya. Alikuwa ni mjumbe wa bodi ya wadhamini wa Jimbo Kuu la Mbeya. Alikuwa ni mjumbe wa kamati ya washauri wa askofu mkuu. Alikuwa mjumbe wa kamati ya mipango, uchumi na fedha Jimbo Kuu la Mbeya. Alikuwa ni mlezi wa nyumba ya watawa ya Mtakatifu Bakhita jimboni. Kifo chake. Mpendwa wetu Mheshimiwa Padre Gabriel Mwakasita alikuwa akisumbuliwa kwa muda mrefu na tatizo la moyo na kisukari. Mara nyingi hali ilipokuwa ikibadilika, alikuwa anatibiwa na kupata nafuu. Tarehe 14 Disemba 2021 hali ya mpendwa wetu ilibadilika tena. Alipelekwa katika hospitali ya rufaa ya kanda ya Mbeya kwa matibabu hadi mauti ilipomfika tarehe 25 Disemba 2021 majira ya saa 12:20 asubuhi. Kumbukumbu. Tutamkumbuka marehemu Padre Gabriel Mwakasita katika mambo mengi aliyotenda enzi za uhai wake katika parokia alizoishi na kufanya utume. Alikuwa shujaa wa imani, mchangamfu, mvumilivu, mpenda watu, mtendaji mzuri, mshauri. Tunaweza kumwenzi Padre Gabriel Mwakasita kwa kudumisha yale yote aliyoyafanya wakati wa uhai wake. Shukrani. Tunamshukuru Mungu kwa kutupatia zawadi ya Padre Gabriel Mwakasita. Alifanya kazi yake kwa bidii. Sasa Mungu amempenda na amemuita kwake ili ampumzishe. Tunawashukuru wazazi kwa kumzaa, kumlea, kumuongoza hadi kufikia daraja takatifu la upadre na kumuombea daima. Tunawashukuru mapadre, watawa, walei, ndugu, jamaa na wote wenye mapenzi mema kutoka parokia Mtakatifu Antoni wa Padua Mbeya kwa huduma zote mlizompatia. Tunawashukuru pia mapadre, watawa, walei na wengine wote wenye mapenzi mema waliochangia kwa namna moja au nyingine kuokoa maisha ya mpendwa wetu Padre Gabriel Mwakasita. Tutakuwa tumekosa fadhila tusipowashukuru kwa namna ya pekee ndugu wa marehemu wakiongozwa na kaka Agustino Mwakasita kwa kumuuguza mpendwa wetu hadi hatua ya mwisho ya uhai wake. Tunawashukuru waganga na wauguzi wote wa kituo cha afya cha Iyunga, hospitali ya Igogwe, hospitali ya Mwambani, hospitali ya Itigi na hospitali ya rufaa ya kanda ya Mbeya kwa huduma mbalimbali walizozitoa kwa mpendwa wetu. Mwisho, tunawashukuru waamini, ndugu, jamaa wote wenye mapenzi mema mliokuja leo kumsindikiza mpendwa wetu katika safari yake ya mwisho hapa duniani. Raha ya milele umpe e Bwana,